So guys, huyu ndio anaitwa Vinny Amwoma. Sijui kama mnamuona vizuri. Vinny Amwoma ni nani? Vinny Amwoma ako Dubai, anafanya kazi huko Dubai. Lakini guys, yeye ndio amefanya Cynthia Kerubo mwenye alikuwa Saudi Arabia, yeye ndo alifanya anyongwe na mwili ukatumwa Kenya. Sababu ni kwa nini? Sababu alimudanganya atume apige picha details za boss wake, akamtumia aka withdraw mapesa. Sasa nataka kuona comments. Wakenya hapa wamekasirika. Wakenya wamekasirika na wanamtusi kumtusi. Wacha tuangalie comments. But again guys, before tuende kwa comments, mimi maoni yangu ni tofauti na I'm sorry kama opinion yangu ni mbaya. Mimi nilikuwa nasema hivi. Maybe tunaweza kuwa tuna judge huyu Vinny Amwoma, but hatujasikia side story yake. Tujue ni kwa nini, yani hatujasikia side yake, but acha nisome comment, nitakuja na hiyo opinion after the comments. Haya, huyu anasema hata kama Vinny ako na makosa, Cynthia ndio alikuwa mjinga zaidi. Ehe. Wewe anytime tunakumaliza, tunatafuta mganga sasa, no peace. Ujue bibi anakufa unanyamaza. Omoragi bosa. Anybody with a legit mganga ama kizunguzungu ipite na mmoja wenu kwenu. Utatii. Aya. I know this young man, women no matter what, use your mind. How can someone tell you to do something and you do it without thinking why the person wants it? And when you are in any country, be it you are under someone company or alone, never take risk of some things. Rules are different. You are not allowed even to take pictures anywhere. How could you take a picture of an ATM or any document which is not yours? Send it to someone, leave alone sending, even if you take and keep to your phone. Just know it's not allowed. Stop taking risk, and if someone really loves you, you can't advise you to do something illegal. Aya, goja uta withdraw aje na hakuwa na ATM card. Huyu ni mwanaume mafia, acha leo watoto vile alikuwa anataka. Rest in peace, Cynthia. Sometimes people be serious na vitu kama hizi. Aki, so Vinny ndio chanzo cha kifo cha Cynthia. Rest in peace bro. I can't admire to be rich through a lady. May God comfort my hard work. Kwani alipewa hadi pin? This is not adding up. I can see comment section is on fire. Sorry to have contrary opinion. I think Vinny should give his side of story, then we judge. Exactly. He will suffer the consequences, young man, no peace in your life forever. How do you withdraw money using a picture of an ATM card? How did that girl reach the card? Jesus. Alijibamba maisha ya bibiye. Wonders shall never end from Marani. Ndio huyu walikuwa mpaka live akiwa na Peter Kioi. Sijui kama mnamuona, ndio huyu. Anakaa tu amwami. Hai. Haya. Anafaa kufinywa. Rest in peace Vinny. Asipate amani kwa jina la Yesu. Vinny, Cynthia amekuita mapema. Atuelezee what happened ama tumfinye. Aki huyu mwanaume atakufa kama Cynthia. Not ATM, maybe through carding. Rest in peace Vinny. Vinny, rest in peace. Cynthia, don't rest mama. Rest in peace. You will follow her as soon as possible. God will punish you what you did to this woman. He cannot get peace at all. Uongo mingi with no evidence. Can you prove hayo maneno yako? Did the lady herself disclose such news to anyone in even the clips circulating? Sometimes tuangalie wanaume tunachagua. Sasa huyu kijana si ni mtoto?
Akili bado haijakomaa. Rest in peace, comrade. Mimi huwezi niambia nifanye hii shit. Kwanza tunaanza na boss wake wa hapo Dubai. Kwa Bible ni Adam and Eve. Tumepatana na another couple here. Anyway, rest in peace, Cynthia. Hivi ndio my real brother alifanya ATM yangu karibu nife juu ya hiyo. Rest in peace, Cynthia Vinny, it shall never be well with you. Okay, so nyinyi wenye mna supply hizi story mumejua aje? Shetani ya mwanaume, fear men. Ona sasa bibi amekufa juu ya kumdanganya aibe haki. Rest like Chebukati Embera Bosa. Rest in peace, Vinny. Cynthia usimuache, usilale hata yeye atakufuata. Hivi karibuni. Gosi mko wapi? Wazazi wa Cynthia mko wapi? Cynthia lalia wote, Vinny na familia yake kabisa. Watu wa Gulf mko wapi? Tukimbie Kitui, so sad. Aya, is it possible mtu kuwithdraw pesa kwa picha ya ATM? Hata kwa mwonekano wake anakaa tu mwizi na jangili. Rest in peace, Cynthia. Hiyo ni uongo, hata withdraw pesa aje na photocopy ya ATM? Kijana ndio angeuliwa. Waarabu si wajinga, maybe iko kitu kingine kilifanya akauliwa na Mwarabu kufikia mpaka akue si 1 plus 1. Fuatilia vizuri. Picha ya ATM inatoa aje pesa? Vinny hana shida. The problem is the lady, and the lady was the one who withdraw some money and sent to Vinny. Because ni mwanamke alikuwa anajua pin ya boss. After boss kujua already they have charged money into Kenyan money. Akatumia Vinny kamwambia arudishe do. Vinny akakataa and the lady was killed. Usikii voice akisema hata mutume do nitauawa juu nilifanya makosa. Yeah, by the way, hiyo audio inasema hivyo. Sasa alikuwa mkubwa ajui hati baba ndio alifanya mama akauliwa. Do you have evidence? Si angehurumia mtoi surely. Anyway, never trust anyone. Jesus, so sad. Vinny ukose amani penye uko unafanya mtoto wa mtu akufe juu yako. Ni nini ilikusumbua? Mbona ukitaka mtoto wa wenyewe, ulitaka mtoto wa wenyewe auawe? Kwani ulikuwa na imani gani au ulifikiria mutawachana au ulifikiria Cynthia atakuacha ndio ukamfanyia plan ya yeye kuuliwa? Walai Vinny, hutakuwa na amani maishani mwako yote. Kuoa utaoa, kutembea na mwanamke utatembea, lakini utakuwa na jamani na raha za hizo pesa, utaungua kama kaa la moto. We enyewe ni uchungu. Hiyo damu ya msichana wa wenyewe imfuate maisha yake yote. Pia yeye namuombea akufie huko mahali yako. Impossible. How now bank za huko ni tofauti na huko, alafu pin alitoa wapi? Bibi ndiye alikuwa na makosa. How comes unadanganya na unajua uko in danger? Muwache kudanganyia Saudi, hakuna vile hukumu hufanyiwa ofisi. Hadi auliwe kwa ofisi uongo, kuna place specific pa kunyongea watu. Tena hukumu ya wizi Saudi sio kifo, chunguzeni vizuri chanzo. So sad Vinny, usipate amani. Justice for Cynthia. Perish in Jesus mighty name. Hata wakudanganya naye alijitakia tu, but sio wote wako na heavenly wisdom. Huyu for sure ni shetani mkubwa na hataenda mbali. Ugonjwa kama Cynthia. Haya. Another question is alitoa aje pesa without pin? Ujinga ni wa marehemu. Alitaka na sha akipata. Esu Mtu atakwambiaje ufanye kitu kama hiyo na unajua mambo ya huku? Hata silaumu Vinny, nalaumu mtu mapicha. Mtu akinguza hii comment na matusi nita. Rest in peace Vinny, ungehurumia hata mtoto jamani, ukufe kama Cynthia. Hata unaweza pata hawa wasichana wanakufa Gulf bila kujua tatizo, maybe ndio anawadanganya hivyo wanauliwa. Vinny ya ulikosa, omba msamaha kwa familia ya msichana kabla laana haijakuandama. Don't judge someone please. Vinny hadi ako innocent kama alituma hiyo ATM, we need the evidence. Wacha kubweka bure. Vinny ukufe kifo kibaya kushinda cha Cynthia. Vinny hutapata amani. Rest in peace Vinny. Alafu Cheza na vitu vingine kwa Waarabu, lakini usiwahi cheza na pesa yake, utauliwa. Si wajinga ndo waliuawa. Shida iko wapi na Vinny jamani? Nyinyi acha ushenzi kupigia kijana ya wenyewe kelele bwana. Guy, huyu Cynthia moja ambaye ameshikwa tu juzi ama. Sasa kati ya Vinny na Cynthia ni nani mwenye makosa? Juu naona hata Vinny hana ndevu. Me I don't understand the story, hata sielewi kabisa mnaongelelea nini hapa nyinyi. Vinny ndio alidanganya Cynthia akapiga picha ATM ya boss. Boss kugundua wakaua Cynthia Saudia. Afinywe mtu we. Huyu jamaa anakaa mwizi, hata mkimwangalia ni kama ako Dubai, ni kama huko Dubai anastahili awe ameshikwa. Na lazima uwe na ATM ndio utoe pesa hata kaa ni ku. Even the lady was stupid. She knows the rules of Saudi Arabia. Anyway, asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Share kwa groups za All Gusii hadi ifikie DCI. Naona anataka kujenga mawe, ameng'oa mabati na magate chini huko, so fun. Vinny kuna demu aliniambia niko ai, hata kama huyo boss alijua aje ni huyo Cynthia ameiba ATM yake. Young Kenyans steal money by buying stolen card data from the bank web hacking. So guys, what do you think about this video? Wewe kama wewe, makosa ni ya Vinny ama makosa ni ya Cynthia? Tupatane hapa chini kwa comments manzi.